Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Bado tuko katika mada ya mustalahul hadith, MANDHUMATUL BAYQUNIYYAH, sio? Leo musannif rahimahullahu ta'ala atuambia wa ma rawa kullu qarinin an akhihi mudabbajun fa'rifu haqqan wantakhih, sio? Darasa la nyuma tulizungumzia nini? Muftarib, sio? Naam. Kuna hadithi ambayo nyuma haijafahamika, tuashiriane haraka haraka kabla dunia leo. Muftarib, sio? Naam. Katika wapokezi kuna kutofautiana, sio? Tulisema katika wapokezi kuna nini? Kuna kutofautiana. Yaani mathalan mimi nakuja na hadithi, nyinyi mmepokea, amepokea Rashid, amepokea Sufian, amepokea Rano, amepokea wewe, sio? Nyinyi ndo wanafunzi wangu. Sasa hawa wanafunzi wawili Rashid na Sufiani wakapokea tofauti, fahamiana. Kisha Rama na Musa wakapokea pia tofauti, fahamiana. Kisha tukiweza kujumuisha baina yao hatuwezi, yani taadhara, yani imekuwa udhuru kwa jumuisha riwaya ya huyu na ya huyu. Kwa hiyo hadithi kama hii tunasema muftarib.
Yaani sisi wawili labda tumepokea kwa njia mathalan.
Nyinyi mmepokea mathalan mursal, kisha hao wawili wakaifanya marfu'a, fahamiana, kuijumuisha haiwezekani, fahamiana, tunakumbuka. Lakini mathalan akapokea Sufiani na hapa lazima hiyo nyie wapokezi wote ni thika, kwamba nyie wawili ni thika na hawako ni thika. Lau ikatokea Sufiani, nyie wanne vile vile, Sufiani akapokea hadithi, yeye akaifanya marfu'an, kisha nyie watatu mliobaki mkaifanya mathalan mursalan. Kisha tukimwangalia Sufiani tukiwalinganisha na nyie watatu, yeye ni thika, lakini nyie authaq zaidi. Hii hadithi tutaita vipi? Shadh, kwa sababu huyu ni thika amekhalifu man huwa aula min. Tunakumbuka? Kwa hiyo ile shadh ni hadithi yenu ya nyie watatu ama hadithi ya Sufyan? Ya Sufyan, sio? Yes, amefanya marfu'an. Sasa na nyie ile hadithi yenu mliyofanya mursala tutahitaji ya nyie ambao amekhalifu Sufyan mahfudh. Tunakumbuka? Maana tukasema aksi ya shadh ni mahfudh. Fahamiana? Tunatoa mfano huu, akawa Sufiani hapo uliotoka tumesema ni thika, akawa ni dhaifu mathalan, kisha akawa khalifu nyie watatu, sio? Hadithi yake tutahitaji munkar, sio? Kisha hadithi yenu ya nyie watatu maarufu, sijui tupo muona, tukitolea mifano inakuwa wazi zaidi, fahamiana. Kwa hiyo katika ikhtilafu zinatofautiana. Sasa ikiwa hatuwezi kujumuisha kama hizi shadhi na maarufu na mahfudh, basi hadithi ni muftarib, fahamiana. Naam. Kwa hiyo leo tunaingia katika hadithi namna wapokezi walivyopokea riwayatu rawi. Anasema wa marawa kullu qarini an akhihi, na hadithi ambayo kwamba imepokewa na qarini, yani wale ambao watu wanaolingana katika umri, sio nidian, sio qarin. An akhihi, akaipokea kwa ndugu yake. Na hapa amesema an akhihi, ya rabia an akhihi itakuwa vipi? Akhihi itakuwa vipi? An harfu jarri, akhi majrurun bi wa alama jarrihi, naam, hakuna ya pale, naam, hakuna ya. Akhi katika asmau khamsa ama sita, sio? Naam, lakini tujue kwamba katika zile asmau sita kuna lugha tatu, sawa? Katika asmau sita ama asmaul khamsa pita tu. Katika asmau sita kuna lugha ngapi rijal? Tatu. Hii ni tunagusia katika nahwu. Kuna lugha inaitwa lugha tamam ama timam kama sijakosea, kwa maana ndio ambayo tunatumia jaa abu abuka, raaitu abaka, marartu bi abika. Hii ndio tumezoea. Lakini pia kuna lugha inaitwa lughatu naqs, lughatu an-naqs, au kabla lughatu naqs kuna lugha inaitwa lughatul qasr. Ya qasr wanafanya muamala wa ismu ambayo kwamba ni inaishwa na alif, mathalan Isa, Mustafa, Musa, sawa? Wanasema raaitu aba, sawa? Raaitu abaka, jaa abaka, marartu bi abaka. Inaitwa lugha gani? Nini? Qasri. Wazi, inaitwa lughatu al-qasri.
Inna abaha wa aba abaha qad balagha almajda ghayataha, katika mfano wa shahidi wa lugha kama hii. Kisha kuna lugha inaitwa lughatun naqs. Lughatun naqs sasa wanasema jaa abu, marartu bi abi, sawa. Kisha raaitu aba, fahamiana. Kwa hiyo katika akhir tutasemaje? Jaa akhu, yani akhuhu, hakuna wao, akhuhu, marartu bi akhihi. Kwa hiyo itakuwa katika lugha gani? Katika lughatun naqs, sawa. Haipo katika lugha tu. Kwa hiyo utasema an harfu jari akhihi, ismu majrur bi an ala majrihi alkasratu dhahira, kama ismu za kawaida. Fahamiana, hii ni lughatun naqs. Anasema ma rawa kullu qarini an akhihi, kila hadithi ambayo kwamba imepokewa na mtu ambaye kwamba yuko sawa katika umri wake, amepokea kwa ndugu yake, basi tunaita nini? Mudabbajun, tunaita mudabbaj. Fa'arifhu, basi fahamu hadithi kama hiyo, haqa wantakhih, kisha ukishafahamu jifakhirishe. Wantakhi bimaana nini? Iftakhir, sawa, jifakhirishe. Tuangalie ubaoni mara moja. Naam. Tuko katika nini? Riwaya tu arrawi, tupo rijali? Naam. Sasa katika kupokea, ima utaweza ukapokea riwaya kwa mtu ambaye kwamba ni mkubwa wako kiumri, ndio hii an fawqa sinna, na hii ndo al-ghalib, sio riwayatul ghalib. Ndio unafahamiana? Yani riwaya nyingi ziko katika mfano huu, yani Sufyan anapokea kwa shekhe lake. Mara nyingi shekhe lako anakuwa mkubwa wako kiumri, sio? Sisi tunasoma kwa mashekhe zetu hapa. Mimi sio shekhe lenu, sio? Sisi tunafanya mtwala, sisi tunasoma mathalan kwa shekhe Bakathir, mathalan shekhe Mwinyi, lakini wote wametupita kiumri. Basi zile hadithi ama tunayopokea tunasema ile riwaya ni tumepokea fauka sinnan wa rutbatan, ima kielimu ametupita na kiumri. Basi ndo riwaya nyingi ama hadithi nyingi ziko katika sampuli ile, fahamiana. Ama ahyana unakuta mtu sio mkubwa wako, unapokea kwa ambaye kwamba yuko chini yako, fahamiana. Yani unapokea nini elimu kwa ambaye kwamba yuko chini yako, fahamiana. Zamani ilikuwepo hiyo, lakini sasa hivi mtu kujishusha ni ngumu sana, sio Abdul Nur. Kwa hiyo yule mtu kuchukua elimu kwa yule ambaye kwamba yuko chini yake zimegawanyika kama sampuli tatu. Ima mtu ataweza akachukua elimu kwa mwanafunzi wake, yani anachukua hadithi kwa nani? Kwa mwanafunzi wake. Hii imetokea kwa Imam Malik. Imam Malik shekhe lake ni Az-Zuhri, lakini kuna hadithi ambazo kwamba Az-Zuhri ambaye kwamba ni shekhe la Malik amepokea kwa Imam Malik. Kwa hii riwaya tunasema riwayatu ash-sheikh an talamidh. Riwayatu madha? Riwayatu ash-sheikh an madha? An talamidh. Mfano kama huo. Fahamiana? Ama baba na mwanawe ni wanazuoni, wamepokea hadithi, baba akapokea kwa mwana wake, tutasemaje? Riwayatul aba anil aulad. Sawa, tutahitaje riwayatu al-aba ala madha? An aulad. Fahamiana? Ama nyingine ukapokea kiumri. Sasa yule uliyepokea chini elimu ama hadithi juu chini yake amekupita tu kiumri, fahamiana, si baba yako, hauna undugu wala si shekhe lako, umechukua tu hadithi. Kwa hiyo tunasema riwaya tu shekh an talamidhi, ikiwa mwanafunzi mwalimu amechukua riwaya ama hadithi kwa mwanafunzi wake, fahamiana. Sasa tunarudi, lakini kuna ahyanan watu wanakuwa sawa sawa, sio? Yani ukachukua hadithi kwa ambaye kwamba uko naye sawa katika umri mathalan, katika wanafunzi. Hii imegawanyika sampuli ngapi? Mbili. Hizi zimefahamika mbili. Hii unachukua kwa ambaye kwamba amekuzidi kielimu na kiumri, ndo ahadithi nyingi ziko katika sehemu hii. Na kisha kuna ahadithi ambazo kwamba wapokezi wamechukua hadithi kwa ambaye kwamba yuko chini yake kiumri ama kielimu. Fahamiana? Tumetoa mfano shekhe anachukua kwa mwanafunzi wake ama baba anachukua kwa mwanae. Sasa kuna ambayo kwamba wanalingana, yani mtu anachukua kwa nidi yake, kwa mfano wake. Hii imetofautiana. Kuna Rashidi na Rama mathalan wako sawa. Rama anapokea kwa Rashidi, Rashidi anapokea kwa Rama. Kwa hiyo huyu amepokewa kwa huyu na huyu amepokea kwa huyu, sawa? Ndio hii yarwi kullu wahidin an al-akhar. Tumefahamiana? Sasa hii ndio tunaita nini? Mudabbaj. Wadhih rijal ama ghairu wadhih?
Kwa hiyo ukiulizwa mudabbaj ni gani, ni hadithi ambayo kwamba anapokea mtu kwa mwingine na yule mwingine anapokea kwa, yani huyu anampa huyu na huyu anampa huyu. Kwa sababu ahyana utaweza ukapokea hadithi Rashidi anapokea kwa Rama, lakini Rama hawezi kuchukua kwa Rashidi. Fahamiana? Sasa ikiwa ni hivyo, hii hadithi tunaita hadithul aqran. Tunaita nini? Sijui imefahamika. Rashidi akapokea kwa Rama, lakini Rama hakupokea kwa Rashidi. Tutaita nini? Mudabbaj ama aqran? Aqran. Kwa sababu gani? Yarwi ahaduhuma ala al-akhar la aks, yani mmoja anapokea kwa mwingine, lakini yule mwingine hachukui kwake yeye. Lakini wakipokezana, Rashidi anaweza kuchukua kwa Rama, Rama anaweza kuchukua kwa Rashidi, ndio tunaita nini? Mudabbaj. Sasa swali linakuja, kati ya mudabbaj na aqran, ipi ni aamu na ipi ni akhas? Kwa sababu zote zinafanana fulani katika waji, sio? Sasa ipi ni aamu na ipi ni akhas? Naam? Naam? Mudabbaj. Tuangalie mudabbaj ina sharti ngapi? Mbili. Lazima mmoja apokee kwa mwingine na mwingine apokee kwa mwingine, sharti mbili, sio? Kisha katika aqrani ya lazimika tu sharti moja, lazima mmoja apokee kwa mwingine, lakini si sharti mwingine apokee kwa huyu mwingine. Kwa ipi aam? Aqrani. Sio fahamiana? Yaani ukitaka kupima aamu na akhasu, unaangalia kipi ambacho kwamba kina sharti chache ndio inakuwa aamu zaidi. Kwa hiyo kile chenye sharti nyingi kinakuwa dhayiq, kwa hiyo kinaingia ndani ya ile yenye sharti chache. Kwa hiyo tunaweza tukakwambia kullu aqranin mudabbajin walaisa kullu mudabbajin aqrani, kwamba hadithi yoyote ambayo ni aqrani ni mudabbaj, lakini sio kila hadithi ambayo kwamba ni mudabbaj ni aqrani. Sio fahamika? Kama ambavyo kwamba tunasema rasul na nabii, ipi ni am?
Rasul.
Rasul, sio? Kwa sababu nabii anaingia katika rasul, lakini sio kila nabii ni rasul. Sio tunafahamika? Naam. Mathalan mudabbaj, tulitoa hapa mfano wa sheikh kupokea kwa mwanafunzi, tumesema nani na nani? Mathalan Imam Malik amepokea kwa nani? Az-Zuhri amepokea kwa mwanafunzi wake Imam Malik, sawa? Sasa huyu Imam Zuhri alikuwa na wanafunzi wawili, Imam Malik na Ath-Thauri. Sasa hapa utaweza kuweka mfano huo. Thauri amepokea kwa Imam Malik na Imam Malik ahyana amepokea kwa nani? Kwa Ath-Thauri. Wazi mkhair wazi? Umefahamika? Kwa hiyo maana sema marawa kullu qarinin an akhihi mudabbajun, ndio hii ismi hii. Fa'rifu haqqan wantakhi. Sawa? Naam.
Akiwa anatofautiana kama hivyo, yaani mwanafunzi akapokea kwa shekhe lake, kama shekhe akapokea kwa mwanafunzi wake, itakuwa nayo ita nini?
Vipi?
Yaani kama ikiwa imetofautiana kwa daraja, ila mwalimu akapokea kwa mwanafunzi wake au mwanafunzi akapokea kwa mwalimu wake, kama baba akapokea kwa mwanae, hiyo itakuwa nini?
Kwa mwanae. Naam. Ndio hiyo tunaita riwayatu sheikh an talamidh.
Ni sitabuti labda.
Atuitu mudabbaj. Umeona? Kwa sababu baba ndo amepokea kwa mwana. Mpaka mudabbaj lazima watu wawe sawa sawa. Maana tukasema yani anapokea mtu an mithlihi, katika mfano wake.
Sawa umri.
Sawa sawa kiumri na kielimu mathalan. Sawa? Kiumri na nini? Na kielimu. Sawa. Mathalan kama sisi hapa tutafadhilishana kielimu. Kwa hiyo sisi sote hapa tuko sawa kielimu. Kwa hiyo mathalan nyinyi mnavyochukua kwangu ni nini? Mudabbaj. Lakini itaingia katika nini? Aqran, kwa sababu nyinyi bado hamjanipa. Sio? Kwa hiyo mimi nimechukua mimi nyinyi mnachukua kwangu tu, lakini bado mimi sijachukua kwenu, ila inshallah nitachukua, sio? Inshallah. Tunakuja katika muttafiq na muttafiq na uko ameandikaje? Muttafiq lafdhan wa khattan muttafiq, sio? Kwa hiyo muttafiq imerudia mara mbili, sio? Oh, naam. Kisha wadidduhu fi ma dhakarna almuftariq. Tuko katika hadithi nyingine. Anasema kuna hadithi nini? Muttafiq, sio? Kuna hadithi inaitwa muttafiq na almuftariq wal muftariq. Hii tusizani ni hadithi tofauti, ni kama hadithi moja tu, sawa? Yani muttafiq, hadithi muttafiq ni gani? Ni ile iliyoafikiana kilafudhi na kinini na kikhati, sawa? Lafudhi na khati ina Iko sawa, lakini dhidduhu fi ma dhakarna almuftariq, lakini inakuwa tofauti katika ule ashkhas ama musamma. Fahamiana? Mathalan sisi tuna Sufyan, sio? Tuna nani? Tuna Sufyan. Sufyan ukiangalia na kutamka kwake ni moja, lakini kuna Sufyan mmoja tu?
Yes.
Hakuna Sufyan mmoja, sio? Mathalan hapa kungekuwa kuna Sufyan watatu, angekuwa ni Sufiani, Sufiani, Sufiani. Kilafudhi na kihati yafanana, lakini ashkhasi na musamma ni tofauti. Imefahamika ama hajafahamika? Yani musamma jina la yule, yani yule mtu aliyeitwa zimetofautiana zile ashkhasi za mtu, sawa, lakini lile jina lenyewe linafanana. Ndio maana akasema muttafiqu lafdhan wa khattan muttafiq, yani kilafudhi utataja Sufiani, huyu ni Sufiani na huyu ni Sufiani, kilafudhi na kikhati, lakini zile ashkhasi zimetofautiana. Fahamiana? Faida ya hadithi kama hizi ni nini sasa mpaka maulama wakuja kuangalia Sufiani na huyu ni Sufiani, utofauti na faida yake ni nini? Fahamiana? Hii ni kutuonesha kwamba hizi ahadithi, kwa maana kuna watu wametofautiana, wamefanana majina lakini ashkhas zimetofautiana. Mathalan Abdullah ibn Yazid, Abdullah ibn Yazid. Hao mabwana wako wawili. Kuna Abdullah ibn Yazid aliyepokea hadithi ya sifatul wudhu, fahamiana? Abdullah ibn Yazid kisha Ibn As, Ibn Asim, fahamiana? Huyo amepokea hadithi gani? Sifatul wudhu. Na kisha kuna Abdullah ibn Yazid ibn Man, nimesahau jina la tatu. Huyu mwingine naye ameanza hivi hivi, Abdullah ibn Yazid yeye amepokea ile hadithi ya adhan. Fahamiana? Sasa kujua hii hadithi muttafiq na nini na muftariq, tunaweza kujua kwamba huyu Abdullah aliyepokea hadithi ya adhan sio yule aliyepokea hadithi ya sifatu sala, ili uweze kuwatofautisha. Fahamiana? Nimefahamiana faida ya muttafiq na mukhtalif na muftariq. Nimefahamiana? Kisha tuambia kuna wa mu'talif muttafiqul khatt faqat. Hadith mu'talif ni gani? Ile ambayo kwamba inafanana khati tu, sawa, katika khati zinafanana, lakini wadhidduhu mukhtalifun fa fakhsha alghalat, lakini utofauti unakuja katika nini? Katika nutq. Fahamiana? Katika khati inafanana, lakini katika nutqi inatofautiana. Hii simefahamika? Jina khati yake na lafdhi yake ni sawa, lakini ule mtu ndo tofauti. Tuseme Muhammad, Muhammad duniani yako mmoja, kuna Muhammad Isa, Muhammad nani huko, sio kama Abdullah hapa. Sasa tunakuja nyingine. Mathalan, zamani kulikuwa kuna shakli wala nuqat, sio? Ukiandikiwa hii utasomaje? Nini? Hizam, sio? Nukta tu, sio? Hii utasomaje? Salam, sio? Na pia naweza kusoma kanini pia? Salam, ukatia shada katika, sio? Mathalan utasomaje? Ubaida, sio? Lakini pia naweza kufanya Abida. Sifahamiana? Wadhi khairu wadhi. Sasa hii ndo anayokusudia hapo kwamba kihati, na zamani kulikuwa hakuna hizi nukta wala nini. Sawa? Sasa walikuwa wanafanya vipi dhabti? Ndio maana katika hadithi ambazo kwamba kuna hata mmoja katika mashaikh nimesahau jina lake, anasema ambapo kwamba kusahihisha majina ilikuwa ni katika hadithi kama hizi. Fahamiana? Ambapo kwamba kumepatikana makosa mengi. Unajua katika maneno ya mtu utaweza ukafahamu kutokamana na ile siyaki ya jumla, lakini jina la mtu kulisahihisha ni ngumu. Fahamiana? Sasa kuna baadhi ya majina wakawa wameweka dhawabit. Mathalan katika ile jina la Haram wakasema kila mtu ambaye kwamba ametokea Makka basi anaitwa Haram, na kila mtu ambaye kwamba ni Ansari tunamuita Hizam. Wakaweka dhabit hivi. Kwa hiyo babako amekuita Haramu ama amekuita Hazam, maadamu umetokea kwa Makuraishi Makka utaitwa nani? Haram. Ikiwa ni kama Ansari utakuwa nani? Hizam. Fahamiana? Naam. Pia kuna dhabiti pia salamu, akasema salamu wote Biduni tashdid, isipokuwa salamu moja tu, Salamu ibni Sufyan. Miana yani weka dhabiti, salamu wote utaisoma kwa nini? Salam, lakini isipokuwa moja tu tutaisoma salam. Fahamiana na mfano kwa maondo, maana akasema mutalifun muttafiqun khattan faqat, katika khati inafanana sio, lakini wadhidduhu mukhtalifun fakhsha alghalat, tuogope nini? Kukosea. Alghalat ni yale makosa, na maana tukasema katika hadithi ambapo kwamba kuna makosa mengi katika kusahihisha nini majina. Adhunnu wadhih. Naam, tumebakisha wal munkaru alfardu bihi rawin ghada, sio? Inshallah tumebakisha darasa moja tuje kufunga ukurasa. Hizo abiati zote zilizobakia ni maelezo tu, ni rahisi. Kwa hiyo darasa linalokuja litakuwa lini? Jumapili, sio?
Inshallah.
Inshallah itakuwa usiku tutamaliza. Tumuombe Allah pia tunufaishe inshallah, kisha tupitie muraja kwa kuhifadhi inshallah.
Inshallah. Sasa hizi hadithi hapo hukumu yake sasa.
Ikiwezekana tuchinje kabisa. Naam, ipi?
Hiyo mdabajun.
Hizi tunasoma tu zile sifa, lakini utarudi kule kule katika shuruti zetu khamsa. Sawa? Ikiwa ni ittisalu sanad, imepukana na shudhudh, imepukana na illa, wapokezi wake na adala, hadithi gani? Sahihi. Imekosekana dhabti yake si tam, hasan. Haijakosa sharti katika hizo, dhaifu. Fahamiana? Naam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.